Ulivyosema kuvaa wigi, pengine kuvaa hivi au kufanya hichi kitu fulani ambacho pengine sanaa inahitaji kufanya hivyo. Labda sanaa inashindana vipi na mmomonyoko wa maadili?
Ninakubaliana na hapo, lakini kuna vitu lazima tuweze kuvitofautisha. Tunayo maadili, tunazo tamaduni zetu sisi. Kwa hiyo tunapofanya perhaps zile sanaa zetu tusiweze kuvuka sana kwenye tamaduni zetu na zile ambazo kama Tanzania sisi tumejiwekea. Mfano, leo hii utaiita sanaa, lakini msanii ambaye atakwenda kuigiza pengine yeye ni shoga au akapewa sini za ushoga, kuna kitu fulani ambapo huwa kinatengenezwa, na ndio maana wengi huwa wanakimbia sana hizo sini, kwa sababu akiamini kwamba kufanya hiyo sini pengine anapromote hicho kitu. Kwa hiyo ndo maana nasema kwamba ninakubaliana na sanaa, lakini kuna mipaka yake. Na hapa mimi natoa eko kwa Mheshimiwa Gwajima kwa sababu yeye amekuwa akiwaelimisha watu juu ya masuala hayo na wizara mbalimbali za kisekta. Sasa tunayo wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo ambayo ndio inadili na hivyo vitu au content creators wanaovuka mipaka ambao wanaleta content ambazo pengine zinaenda kinyume kabisa na maadili yetu. Baraza la nani, Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo ndio inafanya hivyo vitu. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha hivyo ni content creators na swala la maadili ni kwa lengo la kuweza kuelimisha. Tumeona mjadala hata bungeni wamesema okay, content creators wamepewa almost karibia bilioni 2, lakini je, ni maudhui zipi ambazo wao ambao wanaenda kuzitengeneza? Watanzania siku hizi wanapenda kusikiliza maudhui ambayo yanazungumzia masuala ya umbea, maudhui ambayo yanazungumzia masuala ya kumwaibisha mtu, maudhui ambayo yanazungumzia labda mapenzi peke yake au yanaenda kumwaibisha mwanamke au yanamchora maumbile yake. Hayo ndo maudhui ambayo hata leo hii nakuruhusu uingie mitandaoni utaona vitu ambavyo ni vikubwa. Lakini
Kumbuka kufollow, kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Come TV Tanzania. Karibu tuongee.